Mheshimiwa Rais, sasa tumezindua Nyungu season 2 inaanza Jumatatu ijayo tarehe 21 mpaka tarehe 30. Lengo letu ni kwamba watu wakipiga nyungu, akinywa zake tangawizi, akipata dawa ya nimli, akipata dawa ya shekilindi, akipata dawa ya tangawizi, akipata... Hii ni vita. Na jana nilikuwa na watu wa Safi TV pale, tukasema tuhamasishe jambo hili. Kama Watanzania wote kila nyumba ikifanya hivi, inawezekana atakuwa hakuna mtu wa kumwambukiza mwingine. Kwa maana yake tutakuwa msaidia sana dadangu Ummy Mwalimu na taifa letu kwa ujumla. Lakini na imani ndani ya wiki ijayo mambo Mheshimiwa Rais atakuwa maajabu makubwa sana ya kupiga nyungu. Na jana nishukuru sana mpaka nchi za wenzetu ziendelee wanaanza kutuma clip na wanasema nini? Piga nyungu. Na ndio maana niliwaomba sana na nimshukuru sana ndugu yangu Kigwangalla. Sasa tuwaite watalii, lakini kusema ukifika Tanzania unapata zawadi ya nyungu. Hii itakuwa ni moja ya faraja kubwa sana kwa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri Suleiman Jafo, tutazidi kupiga nyungu. Asante sana.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Jacob Gideon Mzinzi ninaahidi kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo ya kisheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria.